Hello guys, hello guys, nataka nichukue dakika moja ama sekunde moja nishukuru wote ambao mnafuatilia Akaliba TV kwenye YouTube kila wakati tunapo upload kitu, mko hapo tayari mnahakikisha kwamba mnakifikia. Leo by the way nataka nizungumze na mtu anajulikana kama Chief Godlove kutoka maeneo ya Tanzania. By the way, nimekuwa nikifuatilia channel yake, nimekuwa nikifuatilia vitu ambavyo anavisema. By the way, vinaudhi kusema kweli, vinaudhi kabisa. Anasema kwamba yeye ndiye mtu tajiri sana na mpaka unajua kuwa tajiri si shida, lakini unapotaja mpaka unasema kwamba wewe ndiye Yesu mwenye ulitumwa, wewe ndiye Mungu sijui. Alafu leo asubuhi pia nimeona anasema kwamba eti kama unataka kuwa tajiri dunia hii eti lazima ukubali kwamba hutaki kwenda mbinguni.
Sasa ndugu zangu wa Kenya, kila siku mimi na nyinyi tumekuwa tukipigishana kelele. Mnajua sisi ni familia moja, alafu sisi ni ndugu eh. Nimeona Kenya mna kelele nyingi, lakini kiukweli kijana mdogo mwenye pesa nyingi ambaye ni wa ukweli East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania ni Chief Godlove. Hizo takataka zingine za Kenya sio zinajifanya matajiri sio nini. Vijana kama mimi, hakuna kijana wa Kenya yoyote ambaye anaweza kawa na fedha zaidi yangu, yoyote yule. Chukulia mfano, mimi namiliki gold pure ambazo nazivaa mkononi mwangu na zingine nazigawa kwa vijana wangu wa nguvu ya pesa na jicho la tatu ambao wamejiunga na mimi kwa ajili ya kubadilisha maisha ya nyumbani kwao. Gold ya kwanza, gold ya pili, gold ya tatu, gold ya nne, gold ya tano, gold ya sita, gold ya saba, eh? Ya nane hii hapa. Hizi gold ninazomiliki kwa nyinyi ndugu zenu ni tule tu magari yao ya kifahari yale ambayo wanaendesha barabarani, mimi ndo navaa shingoni. Hii hapa chain pure gold. Utaniambia nini mimi nyinyi watoto wa Kenya? Haya, na gold zingine hizi, binti yangu ambaye naishi naye nyumbani kwangu eh. Hizi hapa gold zake, anavaa gold eh. Mimi mtu yoyote anayekaa karibu na mimi basi gold inakuwa ni vitu vyake. Hivi hapa. Sasa mimi Kenya, mtu anakuja ananiambia, "Oh chief, pesa ya Tanzania haina thamani kuliko ya Kenya." Haya, na dola hizi hapa niko nazo nyingi tu hapa nyumbani, hizi hapa. Utaniambia nini sasa eti mimi niko Kenya, sasa pesa ya Kenya ina thamani kuliko ya Tanzania? Who told you? Just shut the fuck up. Have a good day.
So I want to warn this guy called Chief Godlove. We had people who are rich. Tulikuwa na watu matajiri sana duniani na hawapo. Kuna watu matajiri sana duniani hawa, na sasa hivi utajiri wao hawezi wasaidia. Lakini what I want to tell you, Chief Godlove from Tanzania, nataka nikushauri kitu kimoja. Mali na dhahabu zote Biblia inasema kwamba zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mali na dhahabu zote zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. So what you have to do, you have to focus and yani kubali kwamba Mwenyezi Mungu anapeana mali na dhahabu. So kitu ya maana ni kwamba mambo ya kujigamba kwamba wewe ndio una pesa, wewe ndio una magari, wewe ndio una kila kitu ambacho labda East Africa wewe ndio tajiri tajika.
Sasa ndugu zangu wa Kenya, kila siku mimi na nyinyi tumekuwa tukipigishana kelele. Mnajua sisi ni familia moja, alafu sisi ni ndugu eh. Nimeona Kenya mna kelele nyingi, lakini kiukweli kijana mdogo mwenye pesa nyingi ambaye ni wa ukweli East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania ni Chief Godlove. Hizo takataka zingine za Kenya sio zinajifanya matajiri sio nini. Vijana kama mimi, hakuna kijana wa Kenya yoyote ambaye anaweza kawa na fedha zaidi yangu, yoyote yule. Chukulia mfano, mimi namiliki gold pure ambazo nazivaa mkononi mwangu na zingine nazigawa kwa vijana wangu wa nguvu ya pesa na jicho la tatu ambao wamejiunga na mimi kwa ajili ya kubadilisha maisha ya nyumbani kwao. Gold ya kwanza, gold ya pili, gold ya tatu, gold ya nne, gold ya tano, gold ya sita, gold ya saba, eh? Ya nane hii hapa. Hizi gold ninazomiliki kwa nyinyi ndugu zenu ni tule tu magari yao ya kifahari yale ambayo wanaendesha barabarani, mimi ndo navaa shingoni. Hii hapa chain pure gold. Utaniambia nini mimi nyinyi watoto wa Kenya? Haya, na gold zingine hizi, binti yangu ambaye naishi naye nyumbani kwangu eh. Hizi hapa gold zake, anavaa gold eh. Mimi mtu yoyote anayekaa karibu na mimi basi gold inakuwa ni vitu vyake. Hivi hapa. Sasa mimi Kenya, mtu anakuja ananiambia, "Oh chief, pesa ya Tanzania haina thamani kuliko ya Kenya."
Haya, na dola hizi hapa niko nazo nyingi tu hapa nyumbani, hizi hapa. Utaniambia nini sasa eti mimi niko Kenya, sasa pesa ya Kenya ina thamani kuliko ya Tanzania? Who told you? Just shut the fuck up. Have a good day.
It's not a problem. Lakini remember kwamba kila kitu kilicho duniani, Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba kila kitu dunia ilikuwa ukiwa bila chochote. So hata wewe haukukua. So kitu ambacho nafaa ujue ya kwamba Mungu ndiye muumbaji wa kila kitu. So stop bragging yourself. Tuko na kina Diamond wako na utajiri, wako na magari, wako na vitu vyote ambavyo mwanadamu anafaa kuwa navyo, lakini hawajigambi kama venye unajigamba.
Kwa jina naitwa mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Ukiniona mimi jua umeona hela. Hebu ngoja nikuonyeshe. Umeona hii? Hii ni dhahabu, pure gold. Pure gold. Pure gold. Pure gold. Pure gold hii hapa. Pure gold nyingine hii. Hii hapa pure gold. Hii pure gold. Alafu wewe hapo huko huna hata shilingi 100. Lakini mimi nimevaa magari ya watu hapa. Nimevaa maduka ya watu. Yaani kuna watu ambao wana maduka huko sijui kwenu huko wanajifanya matajiri siku, alafu kuna wale madogo wanajifanya sijui ni matrader sijui maforex nini. Nimevaa mitaji yao hapa. Mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, alafu niko kwenye gari la milioni 700 ya Kitanzania ambayo kwa Kenya ni kama milioni 30 ya Kenya. Alafu kuna Mkenya ataniambia ataongea na mimi nini? Na ukiachana na hivyo, parking hapa zimetapakaa gari. Moja jelo hii hapa, Range iko hapa, BMW ipo pale, convertible, alafu kuna nini mpaka magari yangu kuna muda nasahau, lakini sio kitu cha msingi. Na sisi hatuishi maisha fake, tunaishi maisha original. Mtoto mdogo mwenye pesa nyingi utaniambia nini? Hebu kojoa ukalale.
Kuna watu kina Kastraf wako hapa duniani, wako hapa Kenya, kina KRG The Don wako hapo, wana mali, wana magari, lakini hawajibrag kama venye unajibrag. Hata ukisaidia watoto mayatima unakuja kujibrag kwa mitandao. Stop that, kwa sababu haikusaidii. And by then umeniudhi, kwa sababu ukianza kutaja Mungu kwa stori zako, inamaanisha kwamba umekosa hekima ya kiungu na umekosa hekima pia ya kiroho. So what you have to do, we hakikisha kwamba unafata kazi ya Mungu bana, wacha madrama, wacha madrama, au sio? So guys, leo nimezungumzia kuhusu Chief Godlove ambaye amekuwa akijibrag sana. By the way, kuna wale watu ambao walikuwa kwa hiyo mambo unasema jicho la tatu, sijui nini, sijui nini, miungu, sijui uganga nini nini, lakini saizi pia nao waliaga wakakufa na wakazikwa na stori zao zilibaki kama ni historia. So pia wewe ni kujibrag katika maisha, na lazima wewe pia utakufa na utabaki kuwa kama historia katika haya maisha. So what you have to do, wewe wacha hii mambo ya kujibrag, ogopa Mwenyezi Mungu, fanya shughuli za kumtukuza Mwenyezi Mungu na mambo itakuwa mazuri sana sana. Kwa wale wote ambao mmefuatilia Akaliba TV, keep on subscribing. Let us meet on another video. My name I'm presenter Collins. Hadi wakati mwingine,